Jonas Mkude. Mkude umemwona? Yaani leo amewafanya masiara brother. Yaani Aziz ati Aziz Ki. Yaani unamuona nje dokta mpira aucho na kanje anavofanya jukwaa chini. Jonas Mkude ndio huyu Mkude ambaye mimi nimesema. Na hii waandishi mkafanya research. Hakuna kiungo namba 6 mzawa ndani ya Tanzania miaka 17 zaidi ya Jonas Mkude.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Hakuna. Alikuwepo Chuji, walikuwepo kina Semani Matola, lakini hajafika daraja la mtu kama Jonas Mkude Nungunungu Homeboy.
Casemiro.
Kapiga kazi kubwa mno. Sasa Chama anafunga hapa, madunduko huko mtaani wanaumia. Jonas Mkude anapiga hapa, huko mashabiki wa Simba wanaumia, na katika mitandao wanasema eti kwa nini tumemwacha Mkude, eti kwa nini tumemwacha Chama. Chama hawawezi kushiriki katika kombe ambao Mwina Seif Kaduguda amesema kombe la kina mama. Yaani hawezi.
Si wanasema Chama amezeeka lakini.
Sasa ukisema Chama amezeeka, tumesema Chama amezeeka ndo ana goli 22. Ambao vijana mnasema nyie hawana goli wala hawana hata shoot off target. Lakini nataka niwaambie jambo la msingi. Hii ni la mwisho. Kwa utaratibu ambao Yanga tunaendelea nao, hizi ni goli 16 kwenye CAF Champions League. Hakuna timu 10 anasema 17, si ndio? 17 katika CAF Champions League msimu huu. Tuulize na tuambie dunia ni timu gani ambayo imefunga magoli mengi msimu huu zaidi ya Yanga Sports Club?
Hamna.
Lakini kwa utaratibu huu wa Yanga kuchukua hizi fedha za mama, na sisi tumeandaa utaratibu maalum. Hizi fedha tutazikusanya, tutaenda kujenga shule ya kata, na hiyo shule ya kata itaita jina Yanga Sports Club.
Asante sana.
Wazazi na mashabiki wa Simba hasa watakuja kusoma katika shule yetu sisi. Hizi tunazikusanya zote.
Wazazi au wanafunzi?
Wazazi, kwa sababu sasa amezungumza, kuna mtu amezungumza Ismail Delage amesema mashabiki wa Simba ni mambumbumbu, si ndio? Heiza uwe mkubwa uwe mdogo, na mimi naamini kina Kisugu, maana kina Mzalamu, wakina Jibisi nani si mambumbumbu, wale si wazazi. Kwa maana yake shule itakuja kwa ajili ya mashabiki wa Simba, hao tunaita wazazi waje kusoma.
Na Matola akasome, na Matola akasome.
Kwa hiyo mwalimu, wewe hauwaombei heri kwa sababu na wao wanawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, hauwaombei kesho wafuzu kwenda hatua makundi?
Kwanza mazungumzo kitu kimoja, Mungu ana kanuni moja iko hivi. Kanuni ya Mungu iko hivi. Ukiwa mzima wa afya, nenda ukamsujudie ukamwabudu, kwa sababu amekupa pumzi na nguvu ya kufanya kazi, ndio? Hata na wewe binadamu wa kawaida, hii leo ukienda gengeni kuna nyanya za masalo na nyanya nzima, si ndio? Wewe utaenda kuchagua nyanya nzima, na Mungu ndio hivyo hivyo anataji wewe ukiwa mzima wa afya msujudie. So unaumwa eti ndo kasema Bwana Mungu nisaidie. Mungu hayuko kanuni hivi. Kwa sababu kwa nini nasema mfano huu? Ukichukua Simba, Simba hana tofauti na mgonjwa. Hata mimi nikiombea Mungu hawezi kukubali, kwa sababu hii timu ni mbovu. Na mimi kwa uhakika nakwambia hivi, Simba hawezi kwenda hatua ya makundi katika kombe la kina mama ambao umeta wenyewe.
Asante sana teacher, asante mwalimu.
Kesho wanatolewa, yani wana vyovyote wanatolewa.
Asante mwalimu. Asante.
Kesho hivi
Ubaya ubwege.
gorila hiyo.